Sakaja Arthur Johnson.
Miaka mitatu baada ya kuapishwa na kuanza kuchapa kazi rasmi, utendakazi wa magavana umeanza kutiwa mizani kuakisi malengo walioafikia tangia Septemba 6 mwaka 2022 walipochukua hatamu za uongozi. Utafiti ambao umefanywa na shirika la Politrack Africa unaonyesha kuwa gavana wa Kakamega Fernandes Barasa anaorodheshwa kama gavana ambaye ameshamiri kwa asilimia 76.5. Inaarifiwa Barasa amefanikisha maendeleo ya wanawake kupitia biashara ya ufugaji nyuki, kufungua zahanati za wanawake kujifungua, pamoja na kusambaza magwanda kwa wahudumu wa afya wa jamii. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ni wa pili kwa asilimia 75.1, naye gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu ni watatu kwa asilimia 73.2. Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi ambaye pia ndiye mwenyekiti wa baraza la magavana ni watatu kwa asilimia 70.7. Stephen Sang wa Nandi, Gladys Wanga wa Homa Bay, Kawira Mwangaza wa Meru, Amos Nyaribo wa Kisii, Abdi Guyo wa Isiolo na James Orengo wa Siaya wanafuata kwenye usanjari huo. Utafiti huu umefanywa kwa misingi ya uendelevu katika sekta za kilimo, maji, elimu, miundombinu, afya, ukusanyaji ushuru kupitia mitandao ya kijamii katika kaunti zote 47.
Study revolved around six thematic areas, which are governance performance satisfaction, the proportion of own source revenue, implementation, execution and transparency of automated revenue collection systems, public participation.
Utafiti huu ulifanywa kati ya tarehe 10 na 17 Novemba mwaka huu. Nikiripotia jarida kamilifu nafahamika kama Kagunda Kelvin.